Utarudia nyuma yangu. Mimi Yusuf Mukami,
Mimi Yusuf Mukami,
kwa kutambua kikamilifu uadilifu, utu wa watu wa bunge, ee Mungu nisaidie.
kwa kutambua kikamilifu uadilifu, utu wa watu wa bunge, Ee Mungu nisaidie. Sasa bunge clerk nikaamini William Okoyo. Mzee yako karibu.
Bunge oye! Bunge oye!
Okay, yangu ni machache. Nilikuwa nasema tafadhali, tumepea viongozi kazi, tuwapeni kazi rahisi ya kufanya kazi ambayo tumewapea. Mambo kukiwa na shida, sisi ni watu wazima, kujeni tuketi chini tutengeneze maneno.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu tunakushukuru kwa sababu unastahili. Wacha Bwana ukainuliwa asubuhi ya leo mfalme, katika bunge la Manyatta ya Mwananchi mfalme. Baba, tumekusanyika mahali hapa mfalme kwa ajili ya kupisha marais wetu wa mfalme wa ajabu. Tunakuomba Bwana ukachukua shukani mahali hapa mfalme. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akuleta amani akashuke mahali hapa mfalme. Kila aliyekuja mahali hapa mfalme, watu wakashuhudie Bwana. Wanapoapishwa e Baba yangu, jina lako likatukuzwe. Wanapopishwa Baba yangu, jina lako likainuliwe, maana ni wewe unayestahili mfalme. Tunajua kwamba wewe ni mwanzo mpya, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na tena mwisho. Tunapoanza na wewe mahali hapa Bwana, najua kwamba utasimama mfalme. Wacha hii bunge ikapate amani, wacha hii bunge mfalme ikasimame Bwana. Baba, kila roho zitainuka kinyume, kila miinuko itainuka mfalme, kila mishale ya maadui mfalme, ninakataa katika jina la Yesu. Wacha baba yangu kasimame kwa sababu Mungu unapotenda, e baba yangu, jina lako likainuliwe kwa sababu unastahili. Baba, tunapoanza tuanze na wewe na kukamilisha na wewe. Unapotenda Bwana, sifa zikurudie, na ni kwa jina la Yesu ninaomba na nikiamini, amen.
Huyo ndio chaplain wetu wa bunge hapa. Nikiongea kama elder ya bunge hii, tutapeana history kidogo kulingana na hii bunge ya Manyatta. Sisi tulikuta kama iko na tutaenda na history ya vile ilikuwa. Bunge hii ndio bunge la kaunti la Nakuru, main bunge la kaunti Nakuru mzima. Na bunge yetu hii ikianza, ilianza na wazee waanzilishi wale walipigania uhuru. Na hawa wazee wenye walipigania uhuru wakina Achieng' Oneko, wakina Mark Mwithaga, wakina Kihika Kimani, hawa wote wazee wetu wenye wametuacha hapa ndio walikuwa wanapigania maneno ya uhuru ya nchi hii. So tungeomba siku ya leo, bunge imekuwa na msukosuko kidogo kidogo, lakini tunataka tudhibitishie ya kwamba wanabunge wote wenye wako hapa, hawa ndio wako na maono ya kueneza bunge. Tunasema hiyo msukosuko yote tunataka tufanye siku ya leo, wale viongozi ambaye tumepewa na vile tulikuwa tumekaa kama kikao, tukasema kuna viongozi ambaye watashikilia hii bunge na viongozi hawa wako leo. Tunataka hawa viongozi leo wajulikane ya kwamba leo wanaanza kazi kirasmi, na sisi kama wazee tutakuwa nyuma yao. Sheria ile ya bunge yenye inatakana tutakuwa nyuma yao. Lazima tuheshimu spirit ya hapa, sio maana ya kukuja kugawa bunge ati ingine iko wapi, ingine Eveready, ingine sijui town. Bunge itakuwa moja, bunge ya kaunti ya Nakuru. Na tumeelezea hapo historia kidogo. Wazee wetu walikaa ngumu, hata kama walikuwa wanapigwa wanafanywa nini, challenges zenye walikuwa na face walikuwa wamekaa ngumu hadi tukapata uhuru. So naomba wale wanabunge wote, ile sheria itawekwa, wale wa viongozi tutaapishwa, tutatii ile mambo yenye nataka watuongoze naye. Na nimeleta historia kidogo vile hapa ilianza tu. Na hii historia hata wakati ya maandamano tumefanya 1 2 3, tumeongea na tulipoteza wenzetu, wanabunge wetu tulipoteza hapa. Ile maono yenye tulikuwa tumeongea kama bunge hatuja implement. Tuko na Hussein tulimpoteza hapa, tuko na Otieno tulimpoteza hapa. Sisi kama bunge tuliongea, tumeanza kuongea vitu vingine tofauti ambaye iendi na desturi ya bunge. So tumesema siku ya leo bunge vile itaendelea na tuko na viongozi wapya, tutakuwa chini yao tukiendelea na challenges ile tuliface, tuitengeneze bunge ikiwe mo. Tunaelewana? Bunge itakuwa nini? Moja. Sasa hii nikiongea nitapeana nafasi kwa mmoja yetu aongee ndio tuite kiongozi.
Mimi naitwa Gecha. Ni vile vile mwenzangu amesema hii bunge letu la Manyatta imekaa muda mrefu sana. Tumekuwa hapa, mimi nimekuwa kwa hii bunge for more than 30 years, na hii bunge letu imetoa mpaka viongozi. Hapa ndio Aima alitokea, former councillor ya viwanda Aim, si ni kweli?
Hapa ndiye Abuya Abuya alitokea, former councillor ya Ronda. So Mohamed Surwa ametokea hapa, Surwa ametokea hapa. So sisi kama wanabunge wa Selendo tunawaomba wenzetu ambaye wako na mambo mingi ama kuna masukuzuko, sisi tuko pamoja. Kuna viongozi ambaye tuliwapatia uongozi watuendeshe. Mimi ninawaunga mkono na nimesema wacha tuunge hivi vijana mkono, hata hawa watuendeshe mpaka mahali watatufikishia. Ninaomba wenzetu, hakuna kitu tuna watu wanasumbuana. Bunge ambaye inajulikana kaunti mzima ni Manyatta. Tumekuwa hapa na viongozi tofauti tofauti, tumepoteza watu tofauti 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 na tunaelewana. Mimi ninaomba tukae kitu kimoja, tukue, tusikizane, tuendeshe bunge yetu pamoja. Asanteni sana. Hata kama leo tutaapisha rais wetu na deputy mpya, wacha tuwaunge mkono wafanye kazi, na mwenye hataki kukubali na uongozi na mwenzake sio kiongozi, lazima ukubali uongozwe ndio ukubali. Mimi nimesema asanteni sana. Mwenzangu huko, kama uko na maneno kidogo unaweza ongea kidogo.
Mimi yangu leo ni machache. Kama vile mnajua, bunge la wananchi ndiye upinzani katika Kenya, kwa sababu hii serikali kuu ilimeza upinzani na bunge la wananchi ndiye imebaki sasa watetezi ya wanyonge, watetezi ya wananchi wale wa chini. Na tunasema mambo ya bunge, hatutakubali mtu yeyote aingilie mambo ya bunge na aharibu bunge. Kama vile mnajua, vile Wakenya wote wanajua ya kwamba bunge la wananchi ya Manyatta hata ndiyo bunge ile yenye imekoma katika Kenya mzima, kwa sababu hii bunge la Manyatta imekuwa hapa for the last 40 years. Sisi tulikuja taoni hii tukakuta kama bunge la wananchi wa Manyatta wanaendelea, na tunasema sisi kama wabunge tutasimama imara na tutakuwa na umoja ili tuone vile tunaweza saidia Wakenya. Kama hizi maovu yenye government walikuwa wanafanya hapa ya kurushia watoto wadogo matear gas. Hiyo sisi kama bunge la wananchi, hiyo ndiyo kazi yetu kuanzia leo, wakati sasa viongozi wetu watakuwa wamekula Biblia, na tutasimama imara na tutaogopa, tutasema yale yote yenye hii serikali ya Ruto watakuwa wakifanyia wananchi. Na tumesema bunge tuko na umoja na tutaendelea tukiwa na nini umoja. Leo mimi sina mengi kwa sababu viongozi wale walichaguliwa, wale wananchi walikaa chini na wakaona ya kwamba wanaweza endesha bunge la wananchi. Leo ndio ile siku yenye wanakula Biblia. Kwa hivyo tutaongea wakati ule sasa watakuwa kwa ofisi, wataapishwa wawe kwa ofisi. Saa hiyo ndio tutapatiwa nafasi ya kuongea.
Ni asubuhi njema, tunashukuru Mungu ni kwa sababu ametuwezesha tumefika mpaka hapa. Sisi kama timu ya Bunge la Wananchi Nakuru, siku hii ya leo ni siku yenye tuko na furaha kwa sababu tunakuja tunakusanyika kama timu, kama mandugu, kama wenye tuko kwa nyumba moja. Hapo awali tumekuwa na mambo na kutafuta kiongozi mwenye atakuwa anatuelekeza kwa upande wa president wa bunge la wananchi na deputy wake, na kwa uwezo wa uamuzi wa watu tulipata kupata vijana wawili wenye watatuongoza kwa hizo viti ya rais na deputy wake. Mimi kenye naomba hivi, hawa vijana wenye tunaweka kwa viti tuwasaidie kazi, tuwasaidie kuwalea, ndio bunge la wananchi tusije tukapata dudu moja asije akaingia katikati ya bunge ndani yake. Jinsi inayojulikana kila mahali, bunge ya Manyatta ndio sauti ya mnyonge wa Nakuru kaunti ya Sahol na hata Kenya mzima kwa ujumla. Vile wenzangu amesema saizi, bunge la wananchi sisi ndio sauti ya opposition wing of government Kenya hii. Kwa hivyo Tuko na vijana chipukizi wawili wenye tumechagua wenye watatuongoza kueneza ibunge. Ninaomba hivi, wale watu wenye wamekuwa kwa uongozi wa bunge na wakashindwa kuelekeza bunge vile inastahili, wawache vijana wetu wako na fresh minds na akili safi, hawajaguzwa matope, hawajapakwa kitu yote, wafanye kazi kuunganisha bunge la wananchi kama timu. Wale watu wenye walijaribu kufanya vitu kinyume na bunge hii, walijaribu kuona wao wenyewe ndio tumbo yao inaweza shiba, wengine hawana njaa. Wakati imefika vijana wamekuja na akili safi na akili fresh. Tafadhali, tafadhali tuachie hawa vijana nafasi wafanye kazi yao na akili yao vile wanataka wafanye. Bunge oye! Bunge oye! Tusipate watu wawili ama watatu wenye wako bunge hii na nia yao na akili yao na interest yao kusumbua hawa vijana. Mimi kama patron Omosh Poa na hapa ya kwamba nitashikilia vijana liwe liwalo, na mfuko yangu na akili yangu na masomo yangu na kila kitu yangu iwezekanavyo, ili hawa vijana wasichokorwe akili na makatelo wa bunge, na wale wenye wamekuwa wakisumbua bunge, wale wenye wamepora bunge hii, wale wenye wamechukua watu mafala, wao ndio wako na akili. Hawa vijana mimi nitawashikilia kwa kila kitu, kisheria ya nchi, kisheria ya bunge, kisheria ya wafuasi. Mimi nitashikilia hawa vijana ili wasikorogwe na mtu yote, ndio hata hao pia wapate kupakwa matope. Ni mwawish good, wacha wafanye kazi, na nimwashukuru, na Mungu abariki vijana na Mungu abariki bunge.
Tunaapisha Deputy President ambao ni yeye ni Yusuf Mukami. Utarudia nyuma yangu. Mimi Yusuf Mukami,
Mimi Yusuf Mukami,
kwa kutambua kikamilifu wito wa hali ya juu niliochukua kama makamu wa rais
kwa kutambua kikamilifu wito wa hali ya juu niliyochukua kama makamu wa rais jimbo la Nakuru, nathibitisha ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa kweli kwa bunge,
jimbo la Nakuru, nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu wa kweli kwa bunge, kwamba nitatii, nitahifadhi, nitalinda, nitatetea katiba ya bunge kama ilivyowekwa na sheria na sheria nyingine za bunge.
kwamba nitatii, nitahifadhi, nitalinda, nitatetea katiba ya bunge kama ilivyowekwa na sheria na sheria zingine za bunge.
Nitalinda, kudumisha uhuru, uadilifu na utu wa watu wa bunge.
Nitalinda, kudumisha uhuru, uadilifu na utu wa watu wa bunge.
Basi Mungu nisaidie.
Basi Mungu nisaidie.
Okay, tunaapisha rais wa bunge la Manyatta la Mwananchi Nakuru. Na utarudia nyuma yangu. Mimi Santos Otieno, kwa kutambua kikamilifu wito hali ya juu nitauchukulia kama rais wa bunge la Mwananchi Nakuru,
Mimi Santos Otieno, kwa kutambua kikamilifu wito hali ya juu nitachukulia kama rais wa bunge la mwananchi Nakuru, jimbo la Nakuru.
jimbo la Nakuru. Nathibitisha ya kwamba nitakuwa mwaminifu wa kweli kwa bunge, kwamba nitatii, nitahifadhi, nitalinda na kutetea katiba ya bunge kama ilivyowekwa na sheria na sheria nyingine zote za bunge.
Nathibitisha ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa kweli kwa bunge, kwamba nitatii, nitahifadhi, nitalinda na kutetea katiba ya bunge kama ilivyowekwa na sheria na sheria nyingine zote za bunge.
Nitalinda na kudumisha uhuru, uadilifu, utu wa watu wa bunge.
Nitalinda na kudumisha uhuru, uadilifu, utu wa watu wa bunge.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Bunge oye! Oye! Bunge oye! Oye! Bunge power!
Power!
Bunge power!
Power!
Bunge power!
Power!
Okay, kwa majina naitwa Yusuf Mukami. Nashukuru sana kwa wanabunge kwa kuniaminia na kuniteua kama Deputy President wa Bunge la Mwananchi Nakuru County, na sina mengi kwa sasa ama kwa leo, ningependa nimkaribishe Rais wa Bunge la Mwananchi Nakuru County ambaye ni Santos Otieno. Asanteni sana.
Comrades power. Bunge power. Asanteni sana, nitaenda kwa kifupi. Majina yangu nitarudia, Santos Otieno, ambaye wanabunge wa Manyatta waliamini wakati election ilishindikana. Wanabunge waliamini wakasema ya kwamba tunatambua uongozi wa Mr. Santos na wakanipea hiyo jukumu la kuongoza bunge hii. Nashukuru kwanza members wa bunge wote kwa kuniamini na kunipea hii uongozi. Bunge power. Nikienda kwa kifupi, mimi nitajitolea kuongoza hii bunge kikamilifu, na lazima nikuwe na vision yangu na bunge, kwa sababu uongozi tumekuwa nao hapo nyuma ilikuwa uongozi yenye haikutuonyesha mwelekeo mzuri. Kitu ya kwanza lazima tukuwe na vision ya bunge under my leadership. I think inafaa tukuwe hata na bunge yenye kuna welfare yake. Like yesterday I was in a burial at Asembo. I met Omosh Power with the people from Jacaranda, wako organized. Lakini sasa unaona vitu kama hizo unapata sisi tuwezi enda because we are disorganized. Ni vita, huyu anakimbia na wengine huku, huyu anakimbia na wengine huku. Kitu kingine ni kuweka watu pamoja kwa bunge na kila mtu lazima awe real member wa bunge. We need to know our members. We cannot deal with anybody mwenye si member wa bunge la mwananchi, kwa sababu hiyo ndio inafanya tunagongana hapa. Kitu kingine ya pili, mambo imekuwa hapa ya bunge ya wananchi Manyatta, hii headquarter ya Nakuru ni ya Wajaluo, na nikiquote maybe Wajaluo ndio majority, lakini under my leadership, hiyo narrative ya Wajaluo, Wakalenjin, Wakikuyu, kwa leadership yangu kitu kama hiyo hakuna. Nitakaribisha kila tribe wa hii bunge la mwananchi. I need Kalenjins, I need Kisiis, I need a very good number of Kikuyus. Na hata ukiangalia cabinet yangu yenye nimepanga, you will get every tribe, kwa sababu tunajua Nakuru is a cosmopolitan city. So sitaenda kwa mambo mengi, nitaenda tu nisomee cabinet yangu, wale wenye watanisaidia kazi, kwa sababu kazi siwezi peke yangu, si ndio? Na wakati namaliza kusoma hivi, hao watakuwa officials wa hii bunge with immediate effect.
Sema pia mambo ya opposition and serikali.
Alafu pia kwa situation ya serikali sasa hii tunajua maisha ni ngumu, tuko na opposition, tuko na serikali, na tunajua baba ndiye alikuwa anafuruga nanga, si tunajua dakika kidogo tukasikia baba tena ako kwa zile mitego zimeteguliwa, si ni kweli? So ile kitu naweza sema opposition na serikali, hao watu opposition wakuja wa hey, you come here, hey, your views against, unakosoa government. Wale watu wa government tunakutana hapa. Hiyo ndio maana ya bunge la mwananchi. Wewe kuja kama wewe unatetea serikali, give us facts na si mambo na vita. Wakati mtu anatoa views yake, watu wananyamaza, wanasikia. We need to be organized in bunge la. This is a debate place yenye tunakutana, tuna air, tuna brainstorm mambo ya kisiasa, mambo ya uchumi, si ni kweli? So mngeniruhusu niwasomee cabinet yangu na itaanza kazi with immediate effect. Mtaniruhusu? Bunge power. Power. Bunge power. Power. Nisome jeshi yangu? Sawa sawa.
Na kama yuko hapa anakuja hapo kando yako alafu anatoka.
Jeshi yenye itakuwa kutoka leo effectively, kutoka leo kwa bunge la mwananchi Shabab headquarter ya Nakuru County, ni jeshi yenye nitasoma hapa. Mimi nikiwa president wao Santos Otieno niko hapa, nitakuwa na deputy wangu ambaye pia nimemwamini Bwana Nelson pia yuko hapa. Sawa. Attorney General yangu atakuwa Michael Kamau. Ako wapi Kamau? Thank you. Nitakuwa na patron ya bunge la mwananchi. In fact, it's good to elaborate on that. Wanasema bunge ni ya Wajaluo na my deputy is a lawyer. I have to put it clear. My attorney general is a Kikuyu. Aterere, Bodo wa nyumba. Haya, kwa patron niko na Felix Omondi, patron ya bunge la mwananchi. Ako? Ako hapa anachukua kamera. Thank you, patron. Sergeant at Arm, Ronald Majana is a Kisii. Ni Mkisii. Huyo ndiye atakuwa sergeant at arm ya bunge hii. Ako. Manyanya yuko, lakini ripoti itamfikia. Niko na speaker la bunge la mwananchi. Na ni ya county, nataka wakati nasoma hivi vitu tuelewane. Hii ni county bunge la mwananchi. Hii ni headquarter. All other branches zenye hao wengine wanafungua, they are under this bunge la mwananchi. So speaker nitakuwa na Isaiah Mureithi, is a Kikuyu also. Is a Meru, eh? Isaiah Mureithi is a Meru. Embu. Unaichanganya.
Bunge oye! Bunge oye!
Nitakuwa na bunge clerk, eh? Bunge clerk yangu kulingana na ile utafiti nimefanya, na si kwa serikali lazima pia ukuwe na wale unaamini. Na unakaa hivi unaona huyu Jose anaweza kuuza mimi. Sasa bunge clerk nikaamini William Okoyo, mzee ako karibu.
Bunge oye! Bunge oye!
Na niko na Marco Wino, secretary bunge la mwananchi. Ako area. Kuna wengine wako njiani hawajafika. Nikikuja kwa treasurer ya bunge la mwananchi ambaye atakuwa anaweka pesa zenyu hapa, anaitwa Cheruiyot Ngetich. That's a Kalenjin.
I think unaweza ona anaguza area zote. Cherotich Ngetich is a Kalenjin, yeye ndiye atakuwa anawekea sisi pesa. Nikikuja kwa security, ule mwenye kitu ikifanya president na deputy wake atakuwa answerable. Mtamuuliza na tulituma president Naivasha, kumeendaje? Tukapea Joseph Ouma.
Bunge oye! Bunge power! Power. Asanteni sana.
Safi.
Tutaongea mengi baadaye.
Niko na youth representative kwa bunge. Ni lazima tu represent the youth, eh? Niko na Nicholas, not really. Kaluma. Kaluma hajafika. Hiyo jina ingine huko andika. There's somebody Kaluma is coming. He's a new face also. Tuliangalia tukakuja lazima tukuwe na chaplain ya bunge. Mambo yetu yote kabla tufanye chochote tunaweka mbele za Mungu. Tukachukua chaplain Nicholas Onyango. Ako area? Chaplain ako. Hata ukiangalia
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zetu Waislamu, salamu alaikum. Mungu awabariki sana.
Then unaona chaplain, unaona ameweka ile ya bishop. Kwa hivyo bunge si ati tunafuata sheria zote na tunazijua. Tukakuja kwa bunge spokesman. Yule jamaa anaweza air views, my government spokesman. Anaitwa Awondo Evans Nyando. Ako area? Okay. Wengine hawajakuwa, wengine hawajafika. Alafu nikiendelea kumalizia, tuko na elders ya bunge la mwananchi. Umejua saa zingine Gen Z wakiamuka wakati nyumba inaungua, wazee ndio wanakaanga chini wanatengeneza, si ndio? Hapo tukachukua Obonyo Kwach na mzee Koki. Hao ni elders wenye watakuwa wana tune sisi wakati tunaenda kufanya makosa. Na pia niko na mzee George Augo, presidential advisor. Si lazima nikuwe advised baba.
Yes.
Nikachukua huyu mzee George Augo. Huyu mzee George Augo na wako.
Bunge oye! Bunge oye! Tukiwa madrasa pale, mambo ya ukabila tumemaliza katika bunge.
Safi.
Bunge ni ya kila mtu.
Safi. Na singeweza kuacha mzee pia advisor wangu anakuanga hata kabla alikuwa president. Tumetembea na yeye sana kisiasa. Anaitwa Ogecha Richard.
Bunge oye! Bunge oye! Ukabila lazima tumalize bunge hii. Lazima vile president amesoma kabineti yake. In fact, wacha niongee kidogo, vile wisdom ametumia wisdom ambaye Solomon alitafuta, aliambia tu nipatie hekima tu niongoze. So nimeshukuru wewe sana bwana Mr. President, Your Excellency sir. Mimi sina budi nitakuadvise kikamilifu bila ukabila, bila mapendeleo. Asanteni sana.
Haya, mimi namalizia nikisema hivi. Najua ilikuwa tukule off jana. Jana nilikuwa safari kwenda kusaidia baba kuzika bodyguard yake. Nikakutana na Kinomosh au pia ni advisors, ni watu wamekomaa kwa bunge. Si sawa? Tukaongea 1 2 3 na wakaniambia rais, ukirudi Nakuru enda endesha bunge hivi. Enda fanya hii. Kwa sababu wale Jacaranda pia ni watu. Si ni kweli? Sasa hii cabinet nimesema mwenye ako na pingamizi ya hii cabinet si part of my government. Nadhani mine is such short message. Nawapenda sana, nitawahudumikia. Nafanyia kazi venye nafaa. Ni sawa sawa? Tumekuwa na msukosuko hapa ya kuregister, pesa inapotea nini. Ana my leadership nasema hivi, na nataka kesho Monday muspread hii gospel. Attorney General lako na under my leadership nimepea wanabunge wote registration free for one month. Hata kama ulikuwa umeregister na 200, bado enda register free because I need to have a list of people that I lead. Na after hiyo one month kama hujaregister, sasa utakuja utapata mambo tumebadilisha. Lakini mwezi moja kutoka saa hii, we have 4 Sundays. Wewe tafuta Attorney General, wewe register. Attorney General na Mark, Bunge la Mwananchi secretary, register free. Haulipishwi hiyo, mimi nitasimamia nyinyi. Lakini after one month au members wenye nitakuwa nao after one month, sasa wale newcomers watakuwa wanagharamikia kidogo. Hamwezi nipigia makofi? Nadhani ni hayo tu.
Bunge oye! Bunge oye! Nimesikia rais ameongea, amenena, amesema kazi inaanza immediately. Kazi ikianza immediately, Tutafuata kitu inaitwa protocol. Bunge iko na protocol, na hii protocol tuko na speaker. Mimi niki hand over kwa speaker, nita hand over kwa wale wanataka kuongea. Niko na tangazo hapa. Bunge oye! Niko na KCB Foundation. KCB Foundation inakuja kufanya registration pale checkpoint. Wewe mwana youth utakuja unafanya registration, kuna namba utapewa, unaanza kupewa mkopo ya 500. Every 30 days utalipa na 36. Ukilipa hiyo 500, ukilipa 1000 utapewa 1000. So hiyo floats ita grow up to 200,000. Sababu tulisema bunge sio siasa peke yake, lazima tutafute namna vile tunainua vijana ya bunge. Sasa mimi sina mengi, mtii hiyo, mkuje, registration ni free, mkuje muandikishwe. Sasa speaker ako wapi? Na hand over kazi kwako kirasmi, wewe ndio uta identify wale wanabunge wanataka kuongea.
Kwa majina ni Isa Muriithi Adro. Mimi ni spika, nimeanza kazi rasmi na nashukuru Bwana President na deputy wake kwa kuwa siku ya leo tumekuwa na siku muhimu sana katika bunge. Mnajua bunge inapelekangwa na taratibu za katiba. Sasa jambo muhimu tukiwa bunge, ningetaka mkuwe makini sana na tufuate ni sheria na katiba, sababu unapata bunge isipofuata katiba mambo mingi itaharibika ground. Na kwa hivyo mimi nikiwa speaker ningeuliza bwana president na bwana deputy mnitayarishe kwa katiba, na ndio wale wamechaguliwa waweze kufanya kazi ile wamechaguliwa. Mtu asikue anafanya kazi yake huko ama anaita mkutano huko ili hali bunge iko. Ukiwa na mkutano unafaa uhusishe wananchi wale wako hapa. Kwa hivyo ni muhimu sana bunge ikue kitu moja. Na niseme tena, wale wengine wanaona ni kama wamekosewa katika bunge ama wanaweza kuwa wanaweza ona kuna makosa inafanyika. Niwajulishe leo, usipepe mzigo wa watu wengi. Jaribu urudishe akili yako pamoja, sababu kusema umekosewa siku zitaendelea tu na utakuwa tu, bunge itakuwa. Kwa hivyo umeona Raila vile Ruto amesema, Ruto ndiye alikuja akaniokoa, na walikuwa hata wapatani, hata karibu Raila afanywe mambo baya, lakini ilionekana mwisho mwisho Raila alikuja akaokoa Ruto. Nini mzito wewe unaona ni kama kuna tofauti, na tunajuana sote, hakuna mtu ajui mwingine hapa. Tunafaa tukue kitu moja, ndio bunge ikue inaendelea bila ubaguzi, bila ukabila. Na nimeona ukiwekelea majina yote kwa meza, Rais amejaribu sana kutoshanisha kabila zetu za Kenya na hakuna mtu ameachwa nyuma. Sasa wewe unaona kama kuna jambo aliendi vizuri, jaribu sana urudishe akili pamoja, tuende pamoja, tujenge bunge letu. Ni bunge linajulikana Kenya mzima. Nimefurahi kwa hayo, na kwa hivyo nitajaribu leo nipee wengine waongee wawili juu ya masaa, na hizi ndio aweze kuendelea na kazi yake kutoka leo. Asanteni.
Nimeshukuru kwa sababu tumeweza kuona mwamke mpya. Tumeona yani huyu kijana anaitwa Santos, tunaona tunamwamini atakuwa rais mwaminifu, kwa sababu nimemkuwa nikimuona kazi zake, kwa sababu sio kijana mkabila, kwa sababu hii bunge yetu ilikuwa imeenea na ukabila, lakini naona akibadilisha. Sisi kama wanabunge, mkienda vibaya tutakuwa tukiwakosoa ama namna gani? Na tunaomba nyinyi advisors wa president muweze kuadvise president ipasavyo. Ni kweli ama si kweli? Na ndio president aweze kung'ang'ania wananchi wa chini, kwa sababu hii ndio bunge ambayo tumebaki nayo, ambao ndio serikali yetu ya ndogo ambayo inaangalia, kwa sababu ukiangalia kina Raila walikimbia wakienda kwa serikali, si ni kweli? Hii ndio bunge ambayo tunaangalia, ambayo itasaidia mwananchi wa kawaida na mambo yaweze kuenda mbele, si ni kweli? Ukiangalia mambo ya shule, kila kitu hapa ndo tutakuwa tukizungumzia kila kitu. Nashukuru hii bunge muweze kufanya kazi vyema na Mungu awasaidie. Na mimi nasema Bwana President, kidogo umeniacha nje, lakini nakuomba tu utaniangalia kitu kadogo tu hapo Bwana President, na itakuwa kitu sawa.
Oh, bunge power. Bunge power. Habari ya leo tena.
Kwa majina ndarudia, naitwa Joseph Ouma. Nimefurahia kwa shughuli ambayo tunaendesha leo, sijaona shida yote. Okay, yangu ni machache. Nilikuwa nasema tafadhali, tumepea viongozi kazi, tuwapeni kazi rahisi ya kufanya kazi ambayo tumewapea. Mambo kukiwa na shida, sisi ni watu wazima, tukujeni tuketi chini tutengeneze maneno. Na mimi nitatoa onyo, mtu yoyote atakuwa anatoka nje kwenda kutembeza maneno yenye si za bunge, sisi tutamchukulia hatua, ambapo tunataka viongozi waweze kufanya kazi na urahisi yote yenye mmewapea na hiyo nguvu. Yangu ni machache tu, na tufuate sheria, tuheshimiane kwa wakubwa na wadogo. Ukiwa na cheo, heshimu ule mwenye hana cheo, na ndio hiyo hii bunge itakuwa na nguvu na itakuwa na umoja. Asanteni.
Bunge power. Bunge power. Bunge power. Kwa majina naitwa Michael Kamau. Mimi mwanabunge wa Manyatta headquarter ya Nakuru County, na yangu ni kushukuru Mungu kwanza kutufikisha hapa, na penye vikombe mingi lazima zigongane, lakini ukitoa makosa ya vikombe zinatulia zote. So tunaomba tushikane mkono, tuendelee mbele. Lazima kila kitu ikuwe na msimamo na ikuwe na mwisho wa kufanya. Sasa ni wakati wa kufanya kazi. Mimi kama mwanasheria kama Attorney General wa Nakuru County, Bunge la Wananchi, nitaongoza mwelekezo mzuri wa kutengeneza sheria za bunge, na sitatengeneza kwa nyumba, nitatengenezea kwa bunge. Unaona? Nitatengenezea hapa kwa bunge, na bunge wote wahudhurie na wahusishwe. So mtu akiachwa nyuma asiseme aliachwa nyuma. Na tunaomba wenye wanayubayuba warudi nyumbani, na Mungu awalinde. Asante.
Asanti, tumemaliza. Wanabunge wameongea na nimewashukuru sana. So lile jambo ningesema ni kwamba nyinyi wanabunge, mimi nikiwa spika, ningewaomba kitu moja. Kuna mambo inahitajika bunge, ndiyo bunge iweze kufanya kazi vilivyo. Ningeomba Bwana Rais, kuna vitu zinahitajika kwa bunge ndiyo bunge iweze kuendelea. Hawa mikakati ya kutengeneza watu wako wa media na wale ambao wanaleta uwiano katika bunge, tunakuomba ndio bunge ikuwe na msimamo na iweze kufanya kazi independently bila kuwa na mshukashuko wa ni nani ama ni nani atakuwa mahali pake. Tunaomba utushughulikie kama spika, na nitashukuru sababu hawa watu wote ni mimi nawahudumia, sitaangalia mtu shule yake. Na rais, tungetaka vile umesema unataka watu wajiandikishe, watu waharakishe. Mmepewa time free na president, ni nafasi mzuri sana mmepewa na rais. Mimi nataka watu ambao watu wako kitu kimoja. Hii bunge inaweza enda mbali sana, na najua huo uongozi mimi naona umetosha, umetosha. Asanteni.